Msiba huu si pigo kwa familia pekee, bali ni kwa taifa lote kwa ujumla, hasa kwa wale wote wanaotambua thamani ya mchango wake katika siasa ya demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Ndugu waombolezaji, marehemu John Bill Tendwa alikuwa ni kiongozi, nadiriki kusema, mwenye maono na uadilifu wa hali ya juu, aliyejitolea kwa dhati kuhakikisha misingi ya demokrasia ya vyama vingi inajengwa kwa haki na uwazi. Uongozi wake uliweka alama kubwa ya historia ya demokrasia ya siasa ya vyama vingi hapa nchini. Kwa niaba ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kwa niaba yangu binafsi, napenda kutoa pole ya dhati kwa familia ya marehemu, marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Kipekee nimeguswa sana na msiba huu, kwani marehemu John Bill Tendwa ndiye aliyenipokea katika wadhifa huu nilionao na amekuwa mwalimu wangu na consultant wangu katika mambo mengi ambayo nayafanya katika ofisi ya msajili.
Aliteuliwa 2001, mimi nimeingia 2005 mwishoni. Alimaliza kipindi chake cha uongozi 2013. Baadaye ndio nikamteua Jaji Mutungi, still going strong. Nimefanya naye kazi na nachoweza kusema tu ni kwamba kwanza ana sifa ya ukweli. Alikuwa mkweli sana, mkweli kwa vyama vya siasa vyote. Hata chama chetu pamoja na ukubwa kuwa chama tawala, lakini pale ambapo alikuwa anaona mambo hayaendi sawa, ananiambia Rais, nakwenda kuwaambia kwamba sasa mnayoyafanya haya hayako sawa. Lakini hivyo hivyo na vyama vya upinzani anakuwa anawaambia ukweli. Wakati mwingine wanamkasirikia, na kama alivyoshadokeza Jaji Mutungi kwamba alipokwenda kule CAF kutaka kufanya uhakiki, wakamfungia kabisa na mlango asitoke. Kwa hilo ni moja ya sifa moja kubwa, kwamba alikuwa mkweli, alikuwa jasiri, na katika kufanya hivyo hakuwa na upendeleo. Ndio nataka kulithibitisha hilo. Ndio maana katika kipindi hicho alichokaa miaka 8, katika kipindi nilichokaa naye mimi mpaka tumefanya mabadiliko ya uongozi, ametusaidia sana kujenga demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu.
Tunakumbuka mchango wake mkubwa katika kuvileta vyama vya siasa pamoja na baraza la vyama vya siasa ambalo yeye alikuwa ndio mlezi wa kwanza wa baraza la vyama vya siasa. Hakika pengo aliloacha ni kubwa, si kwa familia yake tu, bali kwa taifa zima. Marehemu John Bill Tendwa alikuwa zaidi ya kiongozi, alikuwa nguzo ya mazungumzo ya kitaifa na mshikamano wa kisiasa. Aliongoza kwa hekima, alijitahidi kujenga mazingira ya siasa yenye heshima, usawa na mshikamano baina ya vyama vya siasa. Katika nafasi yake kama msajili wa vyama vya siasa, marehemu alitoa mchango mkubwa katika kuimarisha misingi ya kidemokrasia ya vyama vingi. Alisimamia taratibu za vyama kwa haki na bila upendeleo, akijenga imani kati ya wadau wa siasa na wananchi. Jitihada zake zilileta utulivu na mshikamano katika nyakati ambazo taifa lilihitaji maelekezo yenye busara.
Niko mbele yako nikija kuleta salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amenituma kuleta salamu hizi kwako mama. Anasema pole sana, msiba huu ni mzito, si tu kwa familia lakini kwa Watanzania wote, kwa sababu mzee wetu Advocate Mzee Tendwa tunamfahamu na tulikuwa tunamfahamu kwa weledi wake katika utumishi wa umma. Amekuwa mtumishi wa umma kwa miaka mingi kwenye wizara mbalimbali. Amekuwa akitekeleza jukumu lake kwa weledi mkubwa kabisa, na wasifu wake umeelezwa kutoka ofisi yenyewe ya msajili, lakini pia hata Mheshimiwa Rais mstaafu ameeleza vizuri namna ambavyo Mzee wetu Mzee Tendwa amefanya kazi kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi yake vizuri sana kwenye vyama vya siasa, na hasa katika kipindi ambacho vyama vilikuwa vinakomaa, vinajijenga, vilikuwa vinahitaji misingi imara ili viweze kufanya kazi yake vizuri, na ndio msingi ambao leo vyama vya siasa umeachwa kwao na wanaendelea, na Mheshimiwa Jaji Mutungi anaendeleza hayo na ofisi ya msajili. Kwa leo tunapokuja hapa kuja kumwaga akielekea kwenye nyumba yake ya milele, tumepata huzuni, tunaungana na wanafamilia, tunalo jukumu la kumwombea mzee wetu, tunalo jukumu la kuenzi mazuri aliyoyafanya katika nchi hii kwenye utumishi wake, na wakati wote tunaamini tuliobaki ikiwemo na ofisi ya msajili itaendeleza yale mema yote ambayo kiongozi wetu Mzee Tendwa ameyafanya katika utumishi wake. Pamoja na salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais, nami binafsi naungana naye Mheshimiwa Rais kutoa pole kwako Mama Tendwa, wanafamilia na watoto, kwa sababu Mzee Tendwa amekuwa mtumishi pia ofisi ya Waziri Mkuu kwa nafasi hiyo ya usajili. Wakati wote alipokuwa anafanya kazi zake, wakati wote alipokuwa anatekeleza majukumu yake, alikuwa anafanya kazi na Waziri Mkuu aliyekuwepo wakati huo, na sasa tunaendeleza yale yote ambayo yeye aliacha kama msingi wa utendaji wa ofisi ya msajili kwa vyama vya siasa hapa nchini. Kwa sote tunaendelea kumkumbuka na tutaendelea kumkumbuka na kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi.